Tusikilizane tafadhali. Jopo la Mahakama Kuu lenye majaji watatu wametoa maamuzi ya muda kuhusiana na shauri la kikatiba ambalo limefunguliwa na mwenyekiti wa chama taifa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kuhusiana na masuala ya Makonda mnayafahamu. Sasa mahakama imetoa maamuzi ya aina mbili kimsingi na nitayasema kifupi sana. Uamuzi wa kwanza unahusu maombi ambayo tuliyawasilisha mahakamani ya kuomba hawa wanaotaka kumkamata mwenyekiti wazuiliwe na mahakama mpaka hapo shauri la msingi, yaani hii petition tuliyofungua itakapoamuliwa. Na kuhusiana na hilo, mahakama imetoa zuio la muda, kwa sababu maombi yenyewe hayajasikilizwa. Hayo ya kuomba zuio mpaka kesi itakapokamilika ya msingi hayajasikilizwa. Mahakama Kuu imesema kwamba inatoa zuio la muda mpaka maombi haya yatakaposikilizwa kesho kutwa, nafikiri tarehe 23 saa 7 mchana. Maana yake ni kwamba polisi wanazuiliwa kumkamata mwenyekiti mpaka maombi haya yatakaposikilizwa hiyo siku ya Ijumaa ya tarehe 23. Mahakama imesema kwamba polisi watakuwa na uwezo wa kumwita kwa ajili ya mahojiano kama wanataka, lakini hawawezi wakamkamata. Kwa zile mbinde za kina Sirro zimezuiliwa kwa muda mpaka hapo. Naomba tafadhali, mpaka siku ya Ijumaa maombi yenyewe sasa ya kuwazuia mpaka mwisho wa kesi atakaposikilizwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mahakama imetoa ruhusa kwa mleta maombi mwenyekiti kurekebisha maombi aliyoyaleta mahakamani ili kumuingiza mwanasheria mkuu wa serikali katika mashauri haya pamoja na kufanya marekebisho mengine ambayo tutaona madogo madogo ambayo tutaona yanafaa katika shauri hili. Na mahakama imeamuru kwamba marekebisho tunayotaka kuyafanya tuwe tumeyafanya mpaka kufikia Jumatatu ijayo, yatajibiwa baada ya tarehe 6 na tunakutana tarehe 8 mwezi wa 3 saa 8 mchana. Sasa huu ugomvi wa zuio tuliloliomba unaendelea kesho kutwa tarehe 23 saa 7:30 mchana hapa mahakamani. Majaji wamesema itakuwa ni mahakama ya wazi, hatutajibana kama ambavyo tumejibana leo chemba. Ni hayo tu, tunashukuru sana.